Lakini leo Mheshimiwa Zungu na viongozi meza kuu, kabla sijasema ninalotakiwa kusema, naomba nilete surprise mpya kwa Chama cha Mapinduzi. Tunaongeza wanachama wapya leo. Wakati mmoja nilipozungumza katika mkutano wangu wa hamasa, makatibu wa EMA mlikuwepo pale Anatoglo, tulisema tutawalinda wanachama wetu. Tumeanzisha kampeni inaitwa Haachwi Mtu. Kila walio wakwao tunawataka na wakwetu hawatawachukua. Safari inaendelea. Nimwombe aliyekuwa mweka hazina wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, ndugu wangu Evelyn Meena na kundi lake wakaribie mbele. Wageni wetu oye! Mheshimiwa Naibu Spika, Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, dada aliyevaa, sogea mbele kidogo, anaitwa Evelyn Meena. Wakati Patrobas Katambi waziri wetu akiwa mwenyekiti, huyu ndo alikuwa mweka hazina wake wa taifa, na baadaye pia ameongoza na Bwana Sosopi. Kwa hiyo leo wamekuja kwetu, nikasema tutumie mkutano huu, tutumie heshima yako Naibu Spika na mjumbe wa Halmashauri ya Taifa, leo upokee kundi hili la vijana, nguvu kazi ya chama, ambao wanakuja tukiwa katika mahitaji ya nguvu kazi hii kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kabla sijasema lingine lolote, mheshimiwa, niombe dada yangu Evelyn atusalimie kwa niaba ya wenzake. Tukimaliza watapata kiapo cha wanachama, lakini wataturejeshea kadi zao za walikotoka. Tukimaliza wanakuwa tayari kwa ajili ya kutumika ndani ya chama chetu. Karibu.
Ng'ara Samia ng'ara! Kwa shangwe hili naona mmetupokea, tunashukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Ilala, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, tunashukuru kwa heshima na taadhima kwa kuweza kukubali kutupokea leo hii. Mimi niliyekuwa mweka hazina wa Baraza la Vijana la Chadema kwa ngazi ya taifa pamoja na wenzangu wasiopungua wanachama 22 waliokuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. CCM oye! Sisi kama vijana ambao ni nguvu kazi wa taifa hili tumetafakari kwa kipindi kirefu sana, tukaona nchi hii inahitaji vijana ili iweze kufikia hatima yake, na tunajua ya kwamba chama chochote cha upinzani au chama chochote cha siasa lengo lake kuu ni kufanyaje? Kushika dola. Lakini tulipokuwepo huko tunaona kama hilo lengo haliko sawa. Kwa hiyo tukaona tunapoteza nguvu zetu bure, ni bora tuweze kujiunga na jeshi hili ili tuweze kusukuma maendeleo haya yanayoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lililotusukuma pia ambalo hatujaliona sisi wenyewe, hata chama changu wanalitambua, chama nilichotoka, ni usikivu wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hili lilionekana mwaka jana kwenye mkutano wa BAWACHA uliofanyika Kilimanjaro. Walimwalika mgeni rasmi alikuwa ni nani? Mgeni rasmi alikuwa ni nani? Kama wao wanamtambua mama, mimi ni nani nisimtambue? Mama Samia Suluhu Hassan ng'ara! Jambo lingine ni maendeleo yanayoletwa na chama hichi cha CCM. Maendeleo ni hayahitaji tochi kuyaangalia. Maendeleo ni makubwa sana. Tunaona sekta ya utalii, amefungua sekta ya utalii. Tunaona sekta ya afya, Upande wa pili waje upande huu ili tuweze kutekeleza ilani hii ambayo ni nzuri ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa hii tupige mpaka mama alipotusikia ajue kuna watu wameingia. Nikisema Mama Samia mnasema mitano tena.